Bismillahi rahmani rahim. Leo tuiangalie aya ambayo Allah mtukufu anawalingania waja wake walioamini katika kutekeleza ibada ya funga. Anasema Allah mtukufu, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, kutiba alaikumus siyam, mmeandikiwa, mmefaradhishiwa juu yenu kufunga, kama kutiba ala alladhina min qablikum, kama walivyoandikiwa walivyofaradhishiwa waliokuwa kabla yenu, la'allakum tattaqun, ili mpate kuwa wacha Mungu. Turudi nyuma katika aya hii. Allah mtukufu alipowalingania wafungaji hakusema ya ayuhannas, enyi watu, au ya ibadi, enyi waja wangu, kutiba alaikum siyam, mmefaradhishiwa kufunga. Wa innama qal, hakika yeye amesema ya ayyuhalladhina amanu, enyi watu ambao mlioamini. Ndio ametumia neno watu mlioamini. Hii ni kwa sababu gani? Lianna alladhi yastajibu da'i Allah au lianna alladhi yastajib nida Allah huwa man amana, yule mwenye sifa ya imani pekee ndiye ambaye huwa anaitikia wito wa Allah mtukufu, ndio anaitikia katika kutekeleza amri zake Allah mtukufu. Kwa hali hii ndio utaona watu wengi hawaumwi, watu wengi hawako katika safari zitakazowafanya wawe na sababu ya kufungua. Yani wapo lakini hawataki kufunga kwa makusudi kabisa, hawafungi. Wakae wakijua neema hii ni neema ya kipekee, neema ambayo wagonjwa wanatamani kufunga, lakini wao wazima hawataki kufunga. Al-Imam Ibn Hazmi yeye anasema dhambani lam ajidu a'dham minhuma ba'da shirki billah, madhambi ya aina mbili sijawahi kukuta madhambi makubwa baada ya mtu kumshirikisha Allah mtukufu. Na moja katika madhambi yeye anasema anavyoona yeye ni dhambi ya mtu ambaye ala mchana wa Ramadhani bila kuwa na udhuru wa aina yoyote. Allah mtukufu katika aya hii amewalingania watu wenye imani. Wenye kufunga ndio watu wenye imani, wasiofunga wanatakiwa wajipime kutokana na aya hii.